Changamoto gani ambazo nimewahi kukuzipitia katika ufugaji wangu wa kuku. Changamoto ya kwanza kabisa ambayo nilipitia, ninaweza nikasema ilikuwa ni elimu ya ufugaji. Elimu ya ufugaji, namna bora ya kujua ambavyo unaweza ukawafuga kuku na ukawalea kuku. Elimu ya unajua, mwanzo wakati kwa mara ya kwanza kabisa ninawaleta kuku bandani, nilikuwa hata sijui kama inatakiwa sijui chini hapa uweke matandazo. Nilikuwa sijui kitu chochote, nilikuwa sijui. Uzuri nilianza na hawa chotara, walikuwa ni kuku wachache, lakini ni kuku ambao walinitoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nakumbuka enzi hizo nilikuwa nina banda fulani hivi, kilikuwa kibanda kidogo hicho ambacho nimekijenga mwenyewe. Basi asubuhi sasa nikiamka asubuhi, nilikuwa naamka saa 11, sijui nilikuwa napata wapi ile energy. Kuku wenyewe walikuwa 11, lakini nilikuwa nina energy kubwa sana ya kuwalea wale kuku. Nilikuwa nikiamka asubuhi, basi ninafagia banda lote kama hivi. Nilikuwa chini nimeweka rafu, nakumbuka nimeweka rafu, basi nikiamka zangu asubuhi nalifagia safi kabisa. Baadaye kidogo nikapata elimu ya kwamba inatakiwa niweke matandazo. Hapo hapo pia ninakumbuka nimewahi kuagiza dawa. Yaani kuna mtu tu nilimpigia tu simu nikamwambia kwamba ninahitaji dawa za kuku. Bwana alinifungashia zile dawa, nikikumbuka mpaka leo. Yaani nikikumbuka mpaka leo dawa ambazo nilinunua, yani huwa ninacheka mwenyewe na huwa ninashangaa kwa nini mtu ambaye ana duka nilimuelezea kuku ni wa aina gani, wana ukubwa gani, lakini alinipa dawa zile. Just imagine kama we ni mfugaji, una kuku sawa, umenunua vifaranga kama hawa, mtu anakupa hadi glucose. Nilipewa glucose, nilipewa Newcastle dawa nani chanjo ile ya Newcastle nilipewa pale, nilipewa dawa I say, nahisi yule mimi alinipa dawa hadi za ng'ombe, alinipa dawa ambazo hazitoki dukani. Nikawa nimepoteza hela hivyo. Kuku wenyewe walikuwa 11, dawa nilinunua dawa mimi za kama 60,000. Just imagine kuku ni 11, unanunua dawa za 60,000, unapata nini? Bado hujawalisha kuku wenyewe. Nilinunuaga kama hawa wa 10,000 10,000, nilinunuaga 10,000 10,000. Kwa hiyo kwenye kuku tu nilitumia kama 120,000 usafiri. Kwa hiyo wale kuku ni kuku ambao nilitumia gharama kubwa kubwa sana. Sababu kubwa ilikuwa ni kwamba sina elimu. Kwa hiyo kidogo baadaye unaenda unapata elimu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto namba moja, ni elimu. Pale pia changamoto ya pili ambayo nilipata, nakumbuka ilikuwa ni nilienda nilinunua pia kuku kama 50 wa umri huu hapa. Nilinunua kuku kama 50. Nilipofika nao bandani wakawa walikufa kuku kama 15 hivi around, sikumbuki ile statistic vizuri. It was like ni nini hiki? Yani walikuwa wanakufa, yani nimewaweka kama leo tena, nimeweka kama leo, lakini wakawa wanakufa, yani wakawa, yani wanaharisha wanakufa. Sikujuaga hata shida ilikuwa ni nini. Kwa sababu pia elimu nilikuwa sina vizuri, kwa hiyo sikujua. Nahisi yalikuwa ni magonjwa ya tumbo. Kuna magonjwa ya tumbo yanasumbua sana, yanasumbua sana hasa ukiwa huyajui, kwa sababu usipowapa kuku dawa kwa wakati wanakufa.
Wana serious, wanakufa. Wala uwe hata na antibiotic unaweza ukapunguza vifo wa hao kuku. Nilipompigia mtu ambaye aliniuzia kwamba kuku wako huku mbona wanakufa, akasema naye mwenyewe kuku kule wanakufa. Kwa hiyo ile mimi ndio ilinipa msukumo wa kwamba sasa hawa kuku ambao ninawanunua kwa watu maybe wanaweza wakawa wanakuwa wana shida katika uleaji. Kwa hiyo ikanifanya nifikirie kufuga vifaranga, nifikirie kuanza na vifaranga. Wakati huo unaambiwa kwamba vifaranga wana shida, wana shida sana, wana shida sana. Kwa hiyo yani ulikuwa ni uamuzi fulani mgumu. Hiyo ilikuwa ni changamoto ya pili, ni kwamba nilinunua kuku walikufa kuku karibia asilimia 35 hadi 40 hivi kuku walikufa. Changamoto nyingine nilipoanza kufuga vifaranga, kuna kipindi bwana nilijichanganya, nikachanganya chakula, vifaranga bado wadogo. Kwa hiyo nilifeli ule mchanganyo nahisi walidumaa. Kwa hiyo nilipata changamoto pia ya udumavu wa kuku. Kuku wa miezi wa kuku wa miezi 3 alikuwa ni mdogo, yani hawa kuku ni wakubwa, alikuwa ni mdogo vibaya mno. Tena ninakumbuka walikaa mpaka nikahisi labda kwa sababu wanakaa ndani, wanakaa sana ndani, ndio maana wamedumaa. Vifaranga au nilichukuaga walikuwa kama sio 200. Nikahisi labda kwa sababu ni wadogo wanakaa, kwa sababu wanakaa tu ndani ndio maana hawakui, nikawaachia nje haya maeneo. Nakumbuka walikuwa wanafika mwewe hapa, yani hapa, yani utazani nilikuwa ninafuga mwewe hivi, nilikuwa kama vile haya ndio maskani ya mwewe. Walikuwa wanafika mwewe hapa, na ukiangalia around haya maeneo hakuna miti mingi. Kwa hiyo humu walikuwa wanatua mwewe kwenye miti ile pale, wengine wanatua hadi kwenye nguzo zile za umeme zile. Walikuwa wanafika mwewe hapa wengi vibaya mno. Yani asubuhi unafungua asubuhi unaamka, wanakusubiria wafungulie kuku ili wapate chakula. Waliwala wale, waliliwa na mwewe vibaya mno, waliliwa na mwewe. Sielewagi hata wale kuku waliendaga wakaishije, waliishia wapi. Nakumbuka niliwapa kama sio starter moja, baadaye nilipata mwongozo fulani hivi, naweza nikachanganya starter, nikawa nimefeli kwa namna hiyo. Hiyo ni changamoto nyingine ambayo nimewahi kupitia na nikaisolve. Kitu kingine ni kwamba kuna kipindi, changamoto nyingine nilikuwa ninafuga hapo katikati. Mimi nimeingiza bachi nyingi tu, sema hapa ninachukua bachi ambazo nilikutana na shida. Kuna nyingine zimeenda vizuri tu, lakini kuna miongoni ya unaleta kuku kama hawa wanakuwa vizuri, unafeli kuwauza. Nimewahi kufeli kuwauza kuku. Hii sikutanii. Nimewahi kumuuzia mtu kuku. Nimewahi kumuuzia mtu kuku. Yaani nilimuuzia kuku wangu nilimuuzia walipofika umri fulani nikawa nimewauza. Yani nilishangaa kwanza, alichukua kuku wachache, alipoenda akarudi, sijui akaenda kukopa hela, akarudi akachukua. Yani alikuwa anawachangamkia wale, kumbe nilikuwa ninauza kuku bei ndogo. Bei ambayo nilikuwa nimeuza ilikuwa ni chini ya bei ambayo wao wamezoea kuinunua. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo. Sasa alikuja, unajua wateja na wenyewe sasa sijajua, kuna siku alikuja na sijui yeye, maanake nikahisi baadaye alikuwa anachukua kwangu afu anaenda kuwauzia wachinjaji wenzake, yani tena akatamani akawa anakaa mtu kati anapata faida kubwa tu. Kwa hiyo kuna siku akaja.
Akawa ananishawishi kwamba amekuja na mteja, nimuuzie mteja bei fulani, yaani yeye amenipangia bei afu yeye nimpe hela fulani. Kwa hiyo akawa anataka act kama mtu kati. Act kama mtu kati. Nilimkazia, nikamwambia wewe labda muongezee bei, mimi nitauza bei hii hapa. Kwa hiyo hii changamoto kwa nini ninaisema hapa? Ninaisema hapa kwa maksudi ya kwamba kwenye biashara yako, kwa mfano hii biashara ya ufugaji, jitahidi sana kuondoa watu kati, yani mtu kati, usiwe na madalali, kwa sababu pesa ambayo wanaipata madalali inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo inaweza ikakufanya wewe kama utaipata wewe mwenyewe basi itakuongezea kitu. Kama unawauzia watu wa sokoni, nenda kamuuzie mtu wa sokoni moja kwa moja, sio muuzie mtu afu yeye tena aende akauze sokoni. Labda kuna ila bei zinaeleweka. Kama unazalisha sana bei kwa mfano za mayai, unazalisha mayai mengi, kuna bei zake ambazo zipo wazi kabisa na zinaeleweka. Kwa hizo ni miongoni mwa changamoto. Kuna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia. Ukiwa kama mfugaji, changamoto hazina budi. Yaani sidhani kama kuna mfugaji ambaye perfect 100% yeye huwaga hapatagi changamoto. Yaani kwake yeye changamoto hazipo kabisa. Changamoto zipo, tunajitahidi kuminimize hivyo. Unasoma mtandaoni, unakutana na wafugaji wengine, unaangalia wafugaji wengine wanafanya kitu gani, ili kupunguza tu changamoto.
Asanteni sana kwa kunitazama. Ninawaahidi nitakuja tena hapa na part 2 ya changamoto, maana kuna changamoto nyingi sana na sijazitaja hapa changamoto zote. Asanteni kwa kunitazama. Bye bye.